Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kutemwa mwishoni mwa msimu na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, ambapo ikumbukwe klabu ya soka ya Simba Sports Club kupitia viongozi wake katika wiki hili wameweza kufanya vikao vya hapa na pale kupitisha orodha ya wachezaji ambao watakwenda kuwatema mwishoni mwa msimu na ile orodha ya wachezaji ambao kocha Robertinho ambao ameweza kuwapendekeza kwa ajili ya kusajiliwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba wamepitia ripoti ya kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira na kuweza kujiridhisha, ambapo kupitia meneja habari wa kikosi cha timu ya soka ya Simba ameweza kusema hivi: mashabiki wa Simba kiu yao ni usajili, wanafahamu timu inahitaji kitu gani, ni mida na muda si mrefu wataanza kufanyia kazi usajili ambao kocha Robertinho Oliveira ameweza kupendekeza, na ameweza kusema kwamba usajili ambao Simba watakwenda kuufanya msimu huu ni usajili wa kutikisa dunia, kwa sababu klabu ya soka ya Simba imevuna mpunga mrefu kutoka katika michuano mikubwa ambao wameshiriki ya klabu bingwa barani Afrika. Klabu ya soka ya Simba Sports Club, ikumbukwe, kwa upande mwingine wanakwenda kuvuna zaidi ya bilioni 5 fedha taslim za Kitanzania katika michuano mikubwa ya African Super League ambayo inatarajia kutimua vumbi mwezi wa 8. Na ikumbukwe Simba wamevuna pesa nyingi kutoka kwa mdhamini mkuu ambaye ni Mbet na wale wadhamini wasaidizi, na bila kusahau Simba wameweza kupata fedha nyingine kutoka kwa mwekezaji Mohamed Dewji ambaye naye pia ndiye aliyesema kwa sasa atakwenda kuusimamia usajili wote wa Simba ili kuweza kuepusha wale wanaopiga fedha zake kwa ajili ya usajili. Basi mwekezaji huyu kwa sasa yeye ndiye atakayekwenda kusimamia usajili yeye mwenyewe, na ataipitia ripoti ya kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira. Kabla ya kwenda kuifahamu ripoti ya wachezaji ambao kocha huyu ameweza kuipendekeza, kama unaipenda Simba bonyeza like, alafu nenda eneo la comment ka comment wewe ni mshabiki wa Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu Simba ina mashabiki wengi, ina watu ambao wengi wanaifuatilia klabu hii. Kwa hiyo comment alafu tuambie wewe unaifuatilia Simba ukiwa maeneo gani, kisha share video hii. Sasa kwa upande mwingine, ngoja tukaifahamu orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwatema, kisha tutakuja kuifahamu orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwasajili. Tukienda kuanzia kwa upande wa wachezaji wa kizao ambao Simba Sports Club watakwenda kuwatema, wa kwanza ni golikipa namba 2 Beno Kakolanya, wa pili ni Gadiel Michael Mbaga, wa tatu ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Nasoro Kapama, wa nne ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Jonas Gerard Mkude almaarufu kwa jina la Nungunungu, ambapo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi katika vikao ambavyo vimeweza kukalika jina la Mkude, kuna baadhi ya viongozi wanadai bado aongezewe mkataba, huku wengine wakitaka aondoke ndani ya kikosi hiko kwenda kutafuta changamoto katika vilabu vingine. Hebu bwana, hebu comment hapo chini, je, Mkude asalie ama Simba imteme? Lakini mchezaji mwingine mzao ambaye Simba itakwenda kumwacha ni Habibu Kyombo, mchezaji ambaye kwa upande mwingine anacheza eneo la ushambuliaji. Na mchezaji mwingine ambaye Simba itakwenda kumwacha katika eneo la wachezaji hao wa kizawa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Kibu Dennis, ambapo taarifa za ndani kabisa ni kwamba baadhi ya viongozi hawaridhishwi na mwenendo wa mchezaji huyu ambaye alijiunga na Simba akitokea Mbeya City, lakini mkataba wake unaelekea ukingoni na baadhi ya viongozi wamekuwa na mvutano kama ilivyokuwa kwa Mkude, wengine wakitaka apewe mkataba huku wengine wakitaka Kibu aondoke ndani ya kikosi hicho. Hebu anaenda eneo la comment ka comment kama ni mshabiki wa Simba, je, Kibu Dennis aendelee kusalia Simba ama aondoke? Shuka hapo chini comment. Sasa turudi katika orodha ya wachezaji wa kigeni ambao Simba wanakwenda kuwatema. Wa kwanza tayari ambaye ameshatemwa ni mchezaji anaofahamika kwa jina la Augustine Okrah the Magic. Mchezaji huyu ni raia wa Ghana. Simba imeweza kumwacha winga huyu mshambuliaji kwa kile kinachodaiwa kwamba wamefikia makubaliano ya pande mbili ya kuvunja mkataba. Lakini mchezaji mwingine ambaye Simba wanakwenda kumwacha mchezaji wa kigeni ni beki wa katikati Mohamed Ouattara Momo. Beki huyu kutokea Ivory Coast ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi, Simba inakwenda kumwacha. Lakini beki mwingine Ambaye kuna mvutano ni Joash Achieng Onyango. Onyango aliomba kuvunja mkataba na viongozi wa Simba wakaweza kulikataa hilo baadhi yao, huku wengine wakitaka kumvunjia mkataba na kudai kwamba mchezaji huyu anaikosi Simba mara kwa mara kwa makosa yake madogo madogo yanaifanya Simba kuto kufanya vizuri. E bwana, shuka tena hapo chini comment, je, Onyango aendelee kusalia ama Simba amvunjie mkataba aondoke? Lakini mchezaji mwingine wa kigeni ni Ismail Sawadogo. Simba itakwenda kumwacha mwishoni mwa msimu kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu ameshindwa kuonyesha kiwango sahihi. Simba walimsajili kama kiungo, lakini mchezaji huyu ameshindwa kuifanya Simba kuwa bora katika eneo la kiungo. Lakini mchezaji mwingine wa kigeni ambapo kuna mvutano kwa sasa ni Peter Banda pamoja na Pape Sakho. Wachezaji hawa wote bado wana mkataba wa mwaka mmoja mmoja na kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kwa sababu walisaini Simba kuitumikia miaka mitatu. Sasa za ndani kabisa, uongozi wa Simba unataka kumwacha winga mmoja hapo kisha wamsajili mchezaji mwingine katika eneo hilo la mawinga, ambapo tayari kocha wameipitia ripoti na kuona orodha ya mawinga ambao kocha huyu ameweza kuwaweka. E bwana, nenda eneo la comment. Je, Peter Banda na Pape Sakho, je Simba imteme nani, imuache nani? Nenda eneo la comment hapo, ka comment kwa upande wako, ungekuwa uongozi wa Simba ungemwacha Peter Banda ama Sakho? Alafu nenda eneo la comment, unawashauri vipi viongozi? Je, waendelee kubakia na wachezaji hao wote? Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji ambao Simba watakwenda kuwatema. Sasa turudi katika orodha mpya ya wachezaji wapya ambao Simba watakwenda kuwasajili mwishoni mwa msimu huu katika dirisha kubwa la usajili. Mchezaji wa kwanza ni mchezaji anayofahamika kwa jina la Sospeter Bajana. Sospeter Bajana ni kiungo wa kukata na shoka kutokea katika klabu ya soka ya Azam Football Club kutokea Dar es Salaam. Lakini mchezaji huyu anakwenda kumaliza mkataba wake na mpaka sasa amegoma kuongeza mkataba. Za ndani kabisa ni kwamba tayari mchezaji huyu ameshalamba dili ama ameshalamba shavu kusaini ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini mchezaji mwingine wa kigeni ni Thierry Manzi. Thierry Manzi ni beki wa katikati ambaye alikuwa akikipiga katika klabu ya soka ya AS Kigali ya kule nchini Rwanda, na mchezaji huyu alikuwa nchini Ubelgiji. Kuna klabu moja ilikuwa ikimtaka, ilikuwa ikimwangalia, lakini kwa sasa kocha Robertinho akaweza kulipendekeza jina lake na Thierry Manzi, uongozi wa Simba ukaweza kumfuatilia na kuwasiliana naye. Za ndani kabisa ni kwamba mchezaji huyu amekubali kujiunga na klabu ya soka ya Simba kwa kile kinachodaiwa kwamba Simba wamempa ofa kubwa kuliko ofa ambayo angeipata huko Ubelgiji. Kwa hiyo Thierry Manzi ni swala la muda kutambulishwa ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Beki huyu wakati anacheza timu ya taifa ya Rwanda na mara kadhaa amekuwa akionekana katika kikosi cha timu ya taifa ya Rwanda kilichoshiriki AFCON 2022. Kwa hiyo ni usajili mzuri ambao Simba utakuwa na manufaa hususan katika eneo la beki wa katikati, na beki huyu anakwenda kuchukua nafasi ya Mohamed Ouattara Momo. Lakini katika eneo hilo la mabeki wa katikati Onyango ameomba kuondoka, na kama Onyango anaondoka, basi Simba wameweza kufanya mawasiliano na beki wa timu ya taifa ya Rwanda Abduli Rwabutyaye. Abduli Rwabutyaye ni miongoni mwa mabeki ambao wana mwili, ukimwangalia hata katika video yetu hapa ana mwili kweli kweli. Beki huyu anacheza katika klabu ya soka ya Rayon Sports na ni team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Rayon Sports kilichopo huko nchini Rwanda. Beki huyu anacheza timu ya taifa ya Rwanda na mara kadhaa amekuwa akiunda pacha yeye pamoja na Thierry Manzi. Tunaona kwa upande mwingine beki huyu ameweza kupendekezwa na kocha Robertinho kwa sababu amewahi kufanya naye kazi katika klabu ya soka ya Rayon Sports. Lakini wasifu wake pia mchezaji huyu Abdul Rwabutyaye amecheza soka la kulipwa katika ligi kuu ya Marekani MLS huko. Kwa hiyo unaona kwa upande mwingine ni mchezaji ambaye ana profile kubwa na bado umri wake unaruhusu, ana umri wa miaka 26 bado ni kijana mdogo ambaye Simba inaweza kuvuna matunda yake mengi kwa sababu ya umbo lake na jinsi ambavyo anacheza beki huyu. Ukiachana na Abdul Rwabutyaye, kwa upande mwingine klabu ya soka ya Simba imemalizana na kiungo mshambuliaji kutokea katika klabu ya AS Vita, raia wa DR Congo Eric Kabwe. Eric Kabwe ni kiungo ambaye anacheza eneo la winga mshambuliaji, pia ana uwezo wa kucheza kama kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyu anatokea AS Vita, ana uwezo mkubwa sana, ana kasi, ana nguvu, anapiga mashuti, na Simba wameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyu kama mchezaji huru akitokea AS Vita, na tayari ameshawaaga baadhi ya mashabiki na wachezaji wenzake kunako kikosi cha AS Vita, na ameweza kufunguka kwamba usajili wa kujiunga Simba umekamilika. Ni swala la muda kwa yeye kutambulishwa Simba Sports Club. Yeye mwenyewe Eric aliweza kulithibitisha hili mchezaji huyu Eric Kabwe. Kiachana na Eric Kabwe, mchezaji mwingine ambaye Simba inafanya mawasiliano naye ni Eric Karisa. Eric Karisa ni mchezaji ambaye anacheza eneo la winga mshambuliaji. Mchezaji huyu za ndani kabisa anakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Agustino Okrandani Ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba itakwenda kumsajili mchezaji huyu Milton Karisa ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Vipers na ndiye team captain wa kikosi cha timu ya soka ya Vipers. Na upendekezo hili ni la kocha anaofahamika kwa jina la kocha anaofahamika kwa jina Robertinho, ambapo aliweza kumpendekeza Eric Karisa kama miongoni mwa wachezaji ambao wanataka aletewe, na Simba wameweza kuwasiliana na wakala mchezaji huyu za ndani kabisa. Mchezaji huyu Eric Karisa amekubali kujiunga na miamba ya soka ya Simba Sports Club. Na usajili wa mwisho ambao Simba wanakwenda kuukamilisha ni usajili wa mshambuliaji machachari kutoka katika nchi ya Rwanda, Lendri Willy Essomba Onana. Lendri Willy Essomba Onana ni kiungo, ni mshambuliaji kutokea Kameruni, ambapo tunaona kwa sasa anacheza ligi kuu ya nchini Rwanda, anaitumikia klabu ya soka ya Rayon Sport. Kwa sasa ndiye kinara katika orodha ya wapachika mabao kunako ligi kuu ya nchini Rwanda akiwa amefunga magoli 15 na kutoa asisti 10, kwa maana kwamba magoli ambayo Rayon Sport wamefunga kwa sasa ni magoli 44. Yeye amehusika katika magoli 25. Ni mchezaji ambaye ana kasi, ana nguvu, anapiga mashuti, na usajili wa kujiunga Simba umekamilika kwa mchezaji huyu kwa asilimia zote, kwa sababu yeye mwenyewe pia anahitaji kucheza michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, na Simba kumtaka kwake imekuwa ni furaha. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji